Bana, huu ni wasaa wa chakula cha ubongo, sehemu pekee ya kuambuambua mawili matatu ndani ya chakula cha ubongo. Bila kupoteza wakati, kupoteza muda, leo chakula cha ubongo ni kusogezee namna ambavyo unaweza ukavuta pesa bila ya kafara yoyote ile. Njia hii ni nzuri mno kwa wafanyabiashara. Naam, ewe mfanyabiashara, hii ni namna ambayo unaweza ukavuta pesa bila ya kafara yoyote ile. Fanya hii leo, alafu lete hapa mrejesho. Hakika njia hii itakuletea pesa na kukuvutia pesa katika biashara yako. Yaani utaingiza pesa sana katika biashara zako. Namna ya kufanya, andaa mkoba wako wa kuwekea pesa. Naam, kwa wale mamalishe, babalishe na wengine ambao mnafanya biashara na pesa mnaweka katika mikoba ama mifuko maalum ama chombo maalum, basi nikwambie, andaa mkoba wako wa kuwekea pesa. Baada ya hapo, tafuta mafuta ya mkaratusi. Pia tafuta udi wa sandali, yani tafuta udi sandal, au tafuta udi jasmini, au tafuta udi rozi. Mojawapo kati ya udi hizo, yani mafuta mkaratusi, alafu na udi mojawapo kati ya udi sandal, udi jasmini na udi rozi. Baada ya hapo, kipata vyote hivyo, amka asubuhi na mapema, uwe msafi. Usiwe katika siku zako za hedhi, usiwe una janaba, uwe msafi na uwe umekaa sehemu safi. Chukua mkoba wako wa kuwekea pesa ama pochi yako unayotumia kuweka pesa, ipakae mafuta ya mkaratusi. Yaani paka mkoba wako au pochi yako mafuta ya mkaratusi, paka nje na ndani, yani paka nje na ndani. Baada ya hapo, fusha huo mkoba wako na udi mojawapo ambao nimekutajia, udi sanda, udi jasmini au udi rozi. Fusha huo mkoba wako baada ya kuupaka mafuta mkaratusi. Wakati unafusha huku pia ukiwa unanuia, nuia kwamba mkoba wako uweze kuvuta pesa kwenye biashara yako. Mkoba wako usikaukiwe na pesa, pochi yako isikaukiwe na pesa. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Naam, fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kila siku asubuhi na mapema, fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Ukimaliza kufusha mkoba wako hiyo asubuhi au pochi yako, ichukue, nenda nayo kazini, nenda nayo kwenye mishemishe zako za kila siku. Ama kwa hakika utakwenda kuona matokeo makubwa, utakwenda kuona matunda yake. Njia hii ni nzuri, ni njia ambayo ina nguvu sana. Ewe mfanyabiashara, ewe mchakarikaji, itumie. Alafu lete comment hapa uniambie kipi umepata, nini umeona. Njia nzuri bila ya kutoa kafara yoyote ile, ili uweze kupata pesa katika mishemishe zako za kila kukicha. Bila shaka umeambuambua mawili matatu. Mimi ndugu yako, mimi rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Fredi.